Now, there is heat, there is worm, there is thirsty, there is cries and agony and all sorts of pain.
Kwa hiyo kule kuna maumivu, kuna vilio, kuna mafunza kule, kuna mateso.
And that is just a temporary place to be for sinners when they die.
Na kule ni eneo tu la muda kwa watenda dhambi wanapokufa.
What about the lake of fire?
Vipi kuhusu ziwa la moto?
What about the pain in the lake of fire?
Vipi kuhusu maumivu kwenye ziwa la moto?
The pain there is indescribable.
Maumivu ya kule hayaelezeki.
There is no way you can describe the pain and the anguish and the sorrow and the pain in the lake of fire.
Hakuna namna ya kuelezea mateso na maumivu ambayo yapo kwenye ziwa la moto.
And the lake of fire is real.
Na ziwa la moto ni halisi.
When we read Matthew chapter 8 and verse number 12,
Tuliposoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 12,
get some time at home and read the previous verses to get a context.
sasa upate muda kule nyumbani alafu usome yale maandiko ili upate muktadha wa tukio hili, wa jambo hili.
Here Jesus was talking.
Hapa Yesu alikuwa anazungumza.
In Matthew 8 is Jesus talking, and he's talking about the outer darkness, which refers to the lake of fire.
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 Yesu anazungumza na anazungumzia kwa habari ya giza la nje ambayo ni ziwa la moto.
So if somebody says God never talked about the lake of fire, pardon me, what are you talking about?
Sasa mtu akisema kwamba eti hakuna ziwa la moto anakosea.
If you say God never talked about the lake of fire,
Unazungumzia nini? Ukisema kwamba Mungu hakuzungumzia chochote kuhusu ziwa la moto,
what exactly do you mean?
unamaanisha nini hasa?
Jesus was talking about the outer darkness, which refers to the lake of fire.
Yesu alizungumzia kwa habari ya giza totoro ambayo ni ziwa la moto.
Now, we want to go and deal with some important issues here.
Na sasa tunataka twende na kushughulika na mambo ya msingi hapa.
The lake of fire is never symbolic. The lake of fire is literal.
Ziwa la moto sio ishara, ziwa la moto ni halisi.
The lake of fire is literal.
Ziwa la moto ni halisi.
After this life we have now,
Baada ya maisha haya tuliyo nayo, baada ya maisha haya,
after this life on earth,
baada ya maisha haya duniani, sawa?
all right? After this life,
Baada ya maisha haya
it's going to be only two groups.
kutakuwepo na makundi mawili tu.
Some will find themselves in group one,
Baadhi watajikuta kwenye kundi namba 1
and some will find themselves in group two.
na baadhi watajikuta kwenye kundi namba 2.
And all these two groups
Na haya makundi yote mawili
are there for eternity, will be there for eternity.
yatakuwepo milele.
Group one, a people of God who loved God in their lives.
Kundi la kwanza, watu wa Mungu waliompenda Mungu katika maisha yao,
They were ready to suffer any kind of suffering, but not to shame Christ.
ambao walikuwa tayari kupitia mateso ya kila namna pasipo kumwaibisha Yesu.
They were ready to lose everything, but not to lose Jesus.
Walikuwa tayari kupoteza kila kitu bila kumpoteza Yesu.
These people
Watu hawa
will be in group one
watakuwa kundi la kwanza
in heaven forever.
mbinguni milele.
Group two will be in the lake of fire
Kundi la pili watakuwa katika ziwa la moto milele.
forever. And that's where now I want to deal with it, because some people believe that heaven is forever, but lake of fire is temporary.
Na hapo ndipo ambapo nataka nipashughulikie, kwa sababu kuna watu wanaoamini kwamba mbinguni ni ya milele lakini ziwa la moto ni la muda tu.
We'll talk about it today.
Tutazungumzia jambo hilo leo.
The lake of fire is real
Ziwa la moto ni halisi na ni la milele.
and is eternal. Is eternal.
Ni la milele.
Is very eternal.
Ni la milele.
You like it or not,
Kwamba unataka ama hutaki,
that's how it is. I will show you in the Bible.
hivyo ndivyo ilivyo, na nitakuonesha kwenye Biblia.
We have nice, wonderful scriptures.
Tuna maandiko mazuri na ya kupendeza,
And today we are going to help somebody.
na leo tutamsaidia mtu.
The lake of fire is not symbolic, it is literal. Just as heaven is not symbolic, it is literal. That's how also lake of fire is not symbolic, it's literal.
Kama vile mbingu ilivyokuwa halisi na sio ishara, vivyo hivyo hata ziwa la moto ni halisi na sio ishara.
Listen to me.
Nisikilize.
The afterlife
Maisha baada ni ya milele,
is eternal. Whether you will find yourself in heaven or in the lake of fire.
ama ujikute mbinguni ama kwenye ziwa la moto.
After this life, then the life after this,
Baada ya maisha haya na maisha baada ya haya, sasa hayo maisha ya baadaye ni ya milele,
that afterlife is eternal. Whether somebody is in heaven or in the lake of fire.
ama mtu awe mbinguni ama kwenye ziwa la moto.
Write in your notebook.
Andika kwenye daftari,
The afterlife is eternal.
maisha ya baadaye ni ya milele.
So as much as a people of God will be enjoying the beauty and the joy of the Lord in heaven forever,
Sasa kwa kadiri ambavyo wacha Mungu watakuwa wakifaidi na kufaidi yale mazuri ya Mungu kule mbinguni milele,
yeah, they deserve because they chose God rather than devil, you see.
ndio wanastahili kwa sababu walimchagua Mungu badala ya shetani.
So it is, all the wicked people will also be in their location, lake of fire also, forever, getting what they chose.
Vivyo hivyo na watenda dhambi watakuwa katika ziwa la moto milele wakipata kile wanachokistahili.
Heaven forever or in the lake of fire forever is the matter of choice.
Uwe mbinguni milele au kwenye ziwa la moto milele ni ipo katika uchaguzi.
And that choice is in front of you.
Na huo uchaguzi uko mbele yako.
You are to choose freely.
Uchague, natakiwa uchague unavyotaka.
Me, your pastor, I cannot push you to heaven or push you to the lake of fire. No.
Mimi mchungaji wako siwezi kukusukuma kwamba uende mbinguni ama uende kwenye ziwa la moto.
Jesus never pushed you to heaven, never push you to the lake of fire. Never.
Yesu hakusukumi mbinguni wala kukusukumia kwenye ziwa la moto, hapana.
It's all the matter of your choice.
Inategemea uchaguzi wako.
Exercising your free will that God has given you.
Tumia ule uhuru wako wa kuchagua ambao Mungu amekupa.
It's better to choose heaven, because the lake of fire is literal, and the lake of fire is real, and the lake of fire is eternal.
Sasa ni vyema kuchagua mbinguni, kwa sababu ziwa la moto ni halisi, ziwa la moto ni kweli, na ziwa la moto ni la milele.
Then very soon I'm going to help you and I will show you some wonderful stuff.
Sasa hivi punde nitakwenda kukusaidia na kukuonesha vitu vizuri sana.
Let's go to the book of 2 Thessalonians
Twende kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili
1:9.
sura ya kwanza mstari wa 9.
Yeah. 1 Thessalonians 1:9.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Yeah. Yeah. 2 Thessalonians 1:9. The Bible says, they will suffer the punishment of eternal destruction away from the presence of the Lord and from the glory of his might.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
We are repeating again, 2 Thessalonians 1:9.
Tunarudia tena Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
They will suffer punishment of eternal destruction.
Watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele.
Write that one. Eternal destruction.
Andika maangamizi ya milele.
Away from the presence of the Lord.
Kutengwa na uso wa Bwana.
Okay, number two, away from the presence of the Lord.
Namba 2, kutengwa na uso wa Bwana.
I said the right, number one, eternal destruction.
Nimesema namba 1, andika maangamizi ya milele.
Number two, away from the presence of the Lord.
Namba 2, kutengwa na uso wa Bwana.
Number three, from the glory of his might.
Na namba 3, utukufu wa nguvu zake.
Yes, from the glory of his might.
Kutoka kwenye utukufu wa nguvu zake.
Now, I want to talk about something important here.
Sasa nataka tuzungumzie jambo la muhimu hapa.
Add Daniel chapter 12.
Ongezea Danieli sura ya 12.
And then I will talk about them both.
Kisha nitazungumza kuhusu hayo maandiko yote mawili.
Daniel chapter 12 in verse number 2.
Danieli sura ya 12 mstari wa 2.
Daniel 12:2.
Danieli 12:2.
Okay? And many of those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to the everlasting life, and some to the shame and everlasting contempt.
Tena wengi wa hao walio katika mavumbi, walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Now, what is everlasting life and what is everlasting destruction? Let's talk about that.
Je, uzima wa milele ni nini na maangamivu ya milele ni nini?
Because these people who say, God is love, they forget also the God of love is the God of wrath.
Ni kwa sababu hao watu wanaosema kwamba Mungu ni upendo wanasahau kwamba Mungu huyo huyo ni upendo, lakini ni Mungu mwenye ghadhabu.
Nobody is refusing. This God of the Bible, the Father of my Lord Jesus Christ, is the God of love. But also, that is not a complete truth. A complete truth is he is the God of love and also is the God of wrath.
Kwa hiyo hakuna anayekataa kwamba kweli Mungu ni upendo, lakini maana hiyo haijakamilika mpaka iwepo sehemu ya pili ya maana hiyo kwamba Mungu ni upendo, lakini Mungu ni Mungu wa ghadhabu.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. We don't just rely and hang on to one side of God, just His love. You know, His love. How can a loving God punish His people? How can a loving God send the people to the lake of fire?
Kwa hiyo hatuning'inii na kuegemea upande mmoja tu kwamba Mungu ni pendo na kwamba kama Mungu anawapenda watu atawatupaje kwenye ziwa la moto.
Yes, God is love, but also our God is also the God of wrath.
Ni kweli Mungu ni pendo, lakini Mungu wetu ni Mungu wa ghadhabu.
And there is a whole plethora of Bible verses in the Bible talking that God is the God of wrath.
Na kuna maandiko mengi kwenye Biblia yanayosema kwamba Mungu ni Mungu wa ghadhabu.
And I will share one or two for you today.
Na nitakushirikisha mawili au moja au mawili kwa leo.
Everlasting life has its corresponding.
Uzima wa milele,
An everlasting life has got an equivalent. Kuna chenye usawa wake kwa upande wa pili.
sawa. Uzima wa milele una chenye kilicho sawa nao kwenye upande wa pili.
Yes, if you have everlasting life,
Kama una uzima wa milele,
an equivalent for that,
sasa kinachofanania na hicho
its correspondent is the everlasting destruction.
upande wa pili ni uangamivu wa milele.
You can't talk about life if there is no death.
Huwezi kuzungumzia uzima kama hakuna kifo, hakuna mauti.
There is no way you can talk about life if there is no death.
Hakuna namna ukazungumzia uhai, uzima kama hakuna kifo.
And I will help you again what death is.
Na nitakusaidia tena uelewe nini maana ya kifo, mauti.
A biblical definition of death. Today we'll talk about it also.
Maana ya kibibilia kuhusu mauti tutaizungumzia leo.
So everlasting life,
Kwa hiyo uzima wa milele,
its corresponding is its correspondent is the everlasting destruction.
kwenye upande wa pili kuna uangamivu wa milele.
Now, what is destruction?
Sasa uangamivu maana yake ni nini?
Write it down.
Andika.
Destruction
Uangamivu
doesn't mean to cease to exist.
haimaanishi kutokuendelea kuwa hai, kuwepo.
Yeah, kuwepo, yeah. Everlasting destruction doesn't mean to cease to exist. No, doesn't mean that.
Uangamivu wa milele maana yake sio kukoma kuwepo.
Everlasting destruction doesn't mean to annihilate, to make something vanish and never to exist again.
Uangamivu wa milele maana yake sio kitu kutoweka na kutokuwepo tena.
The Greek word for everlasting is olumi.
Neno la Kiyunani la milele ni olumi.
Yes, olumi.
Olumi.
Olumi is the Greek word for everlasting.
Olumi ni neno la Kiyunani, neno la Kigiriki lenye maana ya milele,
Huh? It means a prolonged form of toil
ikiwa na maana ni mateso ya muda mrefu sana
without an end.
bila mwisho.
Olumi, everlasting olumi, it means a prolonged form of ruin.
Olumi ina maana kwamba ni uharibifu, uangamivu wa muda mrefu wa kuendelea.
That olumi is O-L-L-U-M-I.
Hiyo olumi
O-L-L-U-M-I.
ni O L L O,
U-M-I. Olumi
olumi
is the prolonged form of punishment.
ni adhabu ya muda mrefu endelevu.
Now listen to this.
Sasa sikiliza.
Olumi in Greek, it means a prolonged form of death.
Sasa olumi kwa Kiyunani maana yake ni kifo endelevu.
Death.
Kifo, mauti.
So death doesn't mean to cease to exist.
Kwa hiyo mauti haimaanishi kuacha kuwepo.
No. Pana. Death does not mean that because a person is dead, is annihilated. It ceased to be there, ceased to exist. Doesn't mean that. Death doesn't mean that.
Mauti haina maana kwamba mtu ametoweka na mwisho wake umefikia hapo. Maana yake sio hiyo.
Death doesn't mean that somebody will never be found anywhere anymore.
Mauti haimaanishi kwamba mtu hataonekana tena sehemu fulani wakati mwingine tena.
No. Everlasting life and everlasting destruction.
Uzima wa milele na uangamivu wa milele
Both has got everlasting characteristic.
zote zina tabia ya umilele.
Everlasting life in heaven, everlasting life in the lake of fire.
Umilele kule mbinguni na umilele kwenye ziwa la moto.
Is walking on both legs.
Ni kwenda katika miguu yote miwili.
If you say that I believe there is everlasting life in heaven, but there is no everlasting destruction in the lake of fire, is walking on one leg. You can't get nowhere.
Kama ukisema kwamba naamini kwamba kuna uzima wa milele mbinguni lakini kuna uangamivu wa muda mfupi kwenye ziwa la moto, ni sawa na kutembea na mguu mmoja.
And again, let me tell you everybody,
Sasa ngoja nimwambie kila mtu,
man, human being, mankind is, the Bible says, is a living soul.
mwanadamu, binadamu, Biblia inasema ni nafsi hai,
And a soul will never cease to exist.
na nafsi haitakoma kuwepo.
A soul will never cease to exist.
Nafsi haitakoma kuwepo.
Eh? Or somebody may die, but to die does not mean to cease to exist.
Mtu anaweza akafa, lakini kufa haimaanishi kwamba ndio inakuwa mwisho wake hapo.
Somebody dies, but will be somewhere, will be found.
Mtu anakufa lakini atakuwepo mahali fulani, atapatikana.
And at the last of everything, at the end of everything,
Na mwisho wa mambo yote,
some will be in the everlasting life and some will be in the everlasting destruction in the lake of fire.
baadhi watakuwa katika uzima wa milele mbinguni na wengine katika maangamivu ya milele kwenye ziwa la moto.
The followers of God will be with him forever in heaven.
Wafuasi wa Mungu watakuwa pamoja naye milele mbinguni.
But if anyone is not the follower of God
Lakini kama mtu yoyote sio mfuasi wa Mungu
and choose to be the follower of Satan,
na akachagua kuwa mfuasi wa shetani,
choose to be the follower of the Antichrist,
akichagua kumfuata mpinga Kristo,
choose to be the follower of the false prophet,
akichagua kumfuata nabii wa uongo,
then you will join Satan, false prophet, and Antichrist in the lake of fire, in the everlasting destruction.
hivyo ataungana na shetani na mpinga Kristo na nabii wa uongo kwenye ziwa la moto kwa maangamivu ya milele.
Followers of Satan in the lake of fire will be tormented forever, Olumi forever.
Wafuasi wa shetani kwenye ziwa la moto watateswa kule milele.
The followers of Jesus, the followers of the true God, will be with him in heaven forever.
Na wale wafuasi wa Yesu, wafuasi wa Mungu, watakuwa na Mungu mbinguni milele.
All right. Now the question comes.
Sasa swali linakuja,
Where will you be?
we utakuwa wapi?
In which everlasting?
Kwenye umilele upi?
Deuteronomy chapter 32.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32.
And then we'll come back to our Daniel.
Na kisha tutarudi kwenye ile Danieli yetu.
Deuteronomy chapter 32 and verse number 22.
Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari wa 22.
All right. Where are we? We are here. Deuteronomy chapter 32 and verse number 22. The Bible says, For a fire is kindled by my anger, and it burns in the depth of Sheol, devours the earth and its increase, and sets on fire the foundations of the mountains.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:22. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu.
That fire will be kindled by the anger and the wrath of God.
Moto huo utawashwa kwa hasira na ghadhabu ya Mungu.
As God as he lives forever,
Kama Mungu aishivyo milele.
as he lives forever,
Kama aishivyo milele.
Heaven is a reality and is eternal and is eternal, and also the lake of fire is a reality and is eternal.
Mbingu ni halisi na ni ya milele, ziwa la moto pia ni halisi na ni la milele.
His breath will act like a matchbox to kindle the fire.
Pumzi yake itakuwa kama kiberiti kuwasha moto.
As long as he's breathing.
Kwa kadri Mungu anavyoendelea kupumua
And our God will never die. You see now the problem. That's where the problem comes.
na Mungu wetu afi, na hapo ndipo tatizo linapoanzia.
That's why that fire will never be quenched.
Na ndio maana huo moto hautazimika.
Because to the wicked, every time he breathes, he's like kindling that fire, kindling that fire, kindling that fire.
Kwa wakati wote Mungu atakapokuwa akitoa pumzi, basi moto unatoka kuangamiza wale walioko kwenye ziwa la moto.
Hey, we are talking about the punishment given by the eternal God. Don't miss that point.
Tunazungumzia kwa habari ya adhabu ambayo inatolewa na Mungu wa milele.
We are talking about eternal God
Tunamzungumzia Mungu wa milele
punishing the wicked.
akiwaadhibu waovu.
His punishment in the lake of fire is eternal.
Adhabu yake kwenye ziwa la moto lile ni ya milele.
Write down Isaiah 30 and verse number 33, and let's go back to Daniel.
Andika Isaya 30 na mstari wa 33, kisha turudi kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12.
Yes. Put that one in your notes. Isaiah 30 and verse number 33.
Andika hiyo kwenye daftari lako la kumbukumbu, Isaya 30:33.
But then let's go to the book of Daniel chapter 12, the place where we were.
Kisha turudi kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12 mahali ambapo tulikuwa.
Let me show you something here a little quick.
Nataka nikuoneshe jambo fulani hapo kwa haraka.
Verse number 2, Daniel 12:2, the Bible says, and many of those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life and some to the shame and everlasting contempt, or the everlasting destruction.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
If anyone dies
Kama yeyote mtu akifa
in the state of sin,
katika hali ya dhambi,
there shall never be any remedy. Write that in your book, please. That's how it is.
hakutakuwa na tiba. Andika hilo kwenye daftari lako, na hivyo ndivyo ilivyo.
If any human being dies in the state of sin, there shall never be any cure. There shall never be any gospel to be preached to that person to be forgiven. There shall never be any chance to make it right with God. None. I'll show you that one.
Kama mwanadamu akifa akiwa mtenda dhambi, hakutakuwa na tiba, hakutakuwa na namna ya injili yoyote kuhubiriwa ili kwamba huyo mwanadamu apate kutengeneza, na nitakuonesha kwenye Biblia.
Nobody is allowed. Once somebody dies and go to hell, they are not allowed to come on earth to preach. No preacher is allowed to go to hell to preach to them. It's just, that's how it is.
Wakati mwanadamu anapokufa kwenye dhambi, yeye hakuna mtu anayeweza kutoka kuzimu kuja kuhubiri, wala hakuna mtu anayeweza kutoka huku duniani kwenda kuzimu ili kwamba akahubiri. Haiwezekani.
That's why it's very important to live right.
Ndio maana ni muhimu sana kuishi vizuri.
Very important to live right.
Ni muhimu sana kuishi vizuri.
Now read Daniel chapter 12 and verse number 2.
Nitasoma ile Danieli sura ile ya 12 mstari wa 2. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Yeah. Repeat it again, my brother.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
You see, the milele is everywhere. The everlasting is everywhere. Olumi is everywhere. To those who are in the life, Olumi, and to the lake of fire, Olumi.
Kwa hiyo unaona ile milele, ile olumi iko pande zote, kwenye uzima, lakini pia kwenye uangamivu kule ziko olumi.
I want to help you to see something here.
Kwa nataka nikusaidie uone kitu hapa.
The Bible talks about the dead people.
Biblia inazungumzia kwa habari ya wafu
Dead in Christ and dead in devil, dead in sin. All dead.
waliokufa katika Kristo na waliokufa kwenye dhambi, wote ni wamekufa.
That's what the Bible says, the dead. So there are people who died in Christ and there are people who will die in sin.
Kwa hiyo kuna waliokufa katika Kristo, lakini kuna wanaokufa pia katika dhambi.
Kristo yuko upande huu mpendwa. Yeah?
There are those who die in Christ and there are those who die in sin.
Kuna wanaokufa katika Kristo, lakini pia kuna wanaokufa katika dhambi.
Hivyo sasa. Now, when all of these resurrect, because resurrection is real. Resurrection is never symbolic. It's real.
Kwa hiyo unyakuo ni ufufuo ni jambo halisi na sio ishara.
Yes. Now, during resurrection,
Sasa wakati wa ufufuo,
okay, the resurrection of the righteous,
ufufuo wa wenye haki
be resurrected for the eternal life.
watafufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele.
Now, watch this.
Sasa tazama hii,
Those who died in sin, because they must be resurrected.
wale waliokufa katika dhambi, kwa sababu nao pia lazima wafufuliwe,
They will be resurrected for eternal destruction,
watafufuliwa kwa ajili ya uangamivu wa milele,
eternal punishment.
adhabu ya milele.
If death could be like you die and you are gone, you annihilate, you cease to exist, why will God resurrect you? Si angekuachia tu ukabaki ushakufaga umepotea ukabakia huko huko.
Sasa kama mtu akifa anapotea, maana yake Mungu angekuacha ubaki huko.
Why would God resurrect a wicked person so that he can kill him again back?
Kwa nini Mungu amfufue muovu ili kwamba amuue tena?
If the lake of fire is to destroy wicked and somehow, somewhere they will cease to exist, why would God resurrect them to take them to the lake of fire to kill them again?
Kama ziwa la moto ni la muda mfupi tu, kwa nini Mungu awafufue watu alafu awapeleke tena kule?
Why would God resurrect the wicked, give them life, and then to kill them again in the lake of fire?
Kwa nini Mungu awafufue waovu, awape uhai waovu, kisha awaue tena kwenye ziwa la moto?
No, he resurrected them so they may stay in the state of being alive and conscious, and then they go to attend the eternal punishment in the lake of fire.
Ni kwamba Mungu atawafufua ili kwamba awapeleke katika ziwa la moto wakiwa hai tena wakiwa na ufahamu.
Umeiweka vizuri hiyo. So that's why God is going to resurrect even the wicked.
Ndio maana Mungu atawafufua pia waovu.
Because they must come back to life and then to be sent to attend their eternal punishment in the lake of fire.
Ni kwa sababu ili kwamba wapate kufufuliwa waende wakaipate ile adhabu ya milele kwenye ziwa la moto.
God cannot resurrect somebody and then talk to you and kill you back again.
Mungu hawezi kumfufua mtu alafu azungumze naye kisha amuue tena.
No, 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 no. They are to go to attend what they deserve.
Hapana, hapana, hapana. Lazima waende kupata kile wanachokistahili.
Once a person dies in the condition of sin, there shall never be any chance to seek God anymore.
Mara baada ya mtu kufa katika dhambi, hakuna nafasi tena ya kumtafuta Mungu.
There shall never be any forgiveness, any salvation.
Hakutakuwa na masamaha ya dhambi, hakutakuwa na wokovu.
I want you now to pay attention to this portion.
Sasa nataka uwe makini kwenye jambo hili.
There is a third type of death.
Kuna aina ya tatu ya mauti.
I want to talk about the third type of death.
Nataka nizungumzie mauti aina ya tatu.